Napenda pia kuchukua fursa hii kuzungumza machache kuhusiana na hoja mlizozieleza kwenye risala yenu. Moja ilikuwa ni hoja kuhusu wafanyakazi kuwekwa ndani kiholela, kunyanyaswa, kushushwa vyeo na kusimamishwa kazi na wanasiasa. Serikali hii makini chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli itaendelea kuzingatia utawala na kanuni za utawala bora ili kuhakikisha kuwa haki za wafanyakazi wa nchi hii zinalindwa ipasavyo. Kimsingi, watumishi wa umma wanasimamiwa na mamlaka mbalimbali za nidhamu kulingana na masharti ya ajira ya watumishi husika kama kifungu cha 6 kwa kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya utumishi wa umma sura ya 298 kikisomwa kwa pamoja na kanuni ya 35 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003 zinazoelekeza mamlaka hizi ndizo zinazochukua hatua stahiki za kinidhamu hata pale ambapo maelekezo ya kuchukua hatua hizo yanaweza kutolewa. Kwa sababu hii, mamlaka mbalimbali za nidhamu katika utumishi wa umma kwa mujibu wa sheria ndizo zenye jukumu la kushughulikia masuala ya kinidhamu dhidi ya watumishi walio chini yao hata pale maelekezo ya kuchukua hatua hizo yanapotolewa na viongozi mbalimbali, iwe ni wa kisiasa au viongozi wengine. Ni mamlaka hizo pekee ndio zenye mamlaka ya kufanya jambo hilo. Aidha, mamlaka za nidhamu husika zinapaswa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu wakati zikitekeleza maelekezo ya viongozi hao mbalimbali. Kwa nataka nichukue fursa hii pia kuwaagiza viongozi wenzangu wa kisiasa katika wizara, taasisi zote za serikali, walioko mikoani, wilayani na idara zote za serikali, halmashauri na taasisi zote kuzingatia utawala wa sheria katika kushughulikia masuala mbalimbali yanayohusu wajibu wa haki za wafanyakazi. Ndugu wafanyakazi, iko hoja kuhusu wafanyakazi kuajiriwa bila mikataba ya ajira. Nimemkariri Mheshimiwa Waziri wa Kazi na Ajira akitoa maelezo, lakini pia niweke nyongeza kwa kuzingatia kifungu cha 14 cha Sheria ya Ajira na Mahusiano Kazini namba 6 ya mwaka 2004 kinaelekeza aina mbalimbali za mikataba inayotakiwa kutumika katika kuajiri wafanyakazi. Hivyo ni wajibu wa mwajiri kisheria kuhakikisha kuwa kila mtumishi wake ana mkataba wa kazi, tena kwa maandishi. Na hii ieleweke vema kwamba mkataba wa ajira ni haki ya mfanyakazi na ndio ufunguo wa mahusiano mema yanayoweza kuleta utulivu, amani, kuongeza tija na uzalishaji mahali pa kazi. Nitoe wito kwa waajiri wote nchini ambao wamekuwa na tabia ya kutotoa mikataba ya ajira kwa wafanyakazi wao. Lakini nitoe wito pia kwa chama cha waajiri, katibu mkuu yuko hapa. Fikisha ujumbe huu kwa taasisi zako zote kuzingatia kutoa mikataba ya maandishi kwa waajiri wote itakapofika tarehe 25 mwezi ujao.
Nipende tu kuhakikishia vyama vya wafanyakazi katika serikali kwa takriban miaka 5 wamepandishwa vyeo watumishi wa umma 343,689, na hizo ni takwimu za kuanzia 2011 mpaka na 2016. Niwahakikishie tu kwamba tutaendelea kufanya hivyo kwa kadri bajeti itakavyoruhusu, lakini vile vile kwa kadri muundo wa maendeleo ya utumishi unavyoelekeza. Changamoto kubwa tunayoipata, unakuta wako wengine hawakidhi vigezo na masharti ya muundo wa maendeleo ya utumishi. Kwa tunaomba kwa umoja wenu tuendelee kushirikiana na nyinyi muweze pia kusimamia utekelezaji wa miundo ile ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anabaki ana sifa lakini unajikuta hajapandishwa vyeo. Lakini vile vile tumetoa maelekezo katika mamlaka mbalimbali za ajira kwa wale watumishi ambao walishindikana au wamekaa kwa muda mrefu katika cheo kimoja, Kwa kukosa sifa na vigezo vya muundo, tumewaelekeza ni lazima katika mpango wa mafunzo waweke kipaumbele ili nao waweze kupata mafunzo hayo na kuweza kukidhi masharti ya muundo wetu wa utumishi.
Tatizo la fao la kujitoa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba niwahakikishie wajumbe wa mkutano huu, baada ya uongozi kuwa umetimia kwenye TUKTA, iko haja sasa ya kukaa pamoja ili tuweze kufunga ajenda hii ambayo inachukua miaka bila kufikia mwisho. Kuna haja ya kuangalia sera yetu inataka nini, lakini vile vile kama watumishi ndani ya nchi yetu ya Tanzania tuna haja pia ya kutizama mabadiliko ya uchumi yaliyopo katika nchi yetu, lakini vile vile kuna haja ya kutizama dhana ya hifadhi ya jamii kwenye maisha yetu ya uzeeni. Kwa hiyo tukikaa pamoja, mwajiri, mfanyakazi na serikali, hakika tutapata njia mwafaka ya kisheria ya kuweza kulifunga jambo hili lisiendelee kuwa kero kwa wafanyakazi wetu.
Ningetaka nihimize sana nyinyi viongozi wa wafanyikazi katika Tanzania na hasa wale viongozi wa TUKTA, wale walioko sasa na wale ambao watachaguliwa baadaye, ya kwamba ni sharti tujaribu kuhimiza ile uhusiano bora kati yetu na waajiri, uhusiano kati yetu na serikali iliyoko. Na mwisho nahimiza ya kwamba mjaribu muungane, muwe pamoja. Tumeona sana katika nchi yetu ya Kenya na hapa Tanzania na jirani yetu ya Uganda ya kwamba tumekuwa na ile ubishani kati yetu, hasa baada ya uchaguzi. Wale ambao wameshindwa na wale ambao wameshinda, mara nyingi kuna magawanyiko, na hii haijasaidia wafanyikazi. La mwisho, ndugu yangu Chebebe aliongea juu ya mambo ya corruption katika nchi yetu ya Afrika kwa jumla, na ningetaka nihimize hiyo neno sana, manake vyama vya wafanyikazi ina uwezo ya kufanya kazi na serikali iliyoko ili tujaribu kuhimiza hii jambo la ufisadi. Kwetu Kenya sio jambo ya kwamba nitaona hivyo. Kwetu Kenya mambo ya corruption imeweka hali ya juu, na nashukuru sana kiongozi wenu ambao mlipata hivi majuzi, ndugu President, ambao anajaribu sana. Sisi Kenya tunaona kwamba anashikilia ile njia ambayo tunataka tuendelee, ingawa nasikia kuna wengi wenu ambao mnasema labda speed yake ni kali sana, lakini kitu ningesema kwamba muunge mkono ili tujaribu fight corruption, na msipofanya hivyo mtukopeshe yeye kwa mwaka moja tu. Tuna uchaguzi mwaka ujao, mkitupa yeye tutampa kura asubuhi saa 3.